Wanaochimba kaburi huwa ni watu wa kawaida sana. Miongoni mwao ni wale uliohisi hawana hadhi ya kuwa rafiki zako. Wale rafiki zako ambao ulikuwa ukistarehe nao kwenye magari ya kifahari watapiga perfume kali na kukaa mbali na vumbi la kaburi. Ukikielewa kifo, basi utaelewa maisha na utaacha kiburi cha uzima na afya ulionayo.
Mkoi TV.
Napenda kuwashukuru EFM kwa matangazo haya. Napenda kumshukuru Fido Samuel Love kwa kutufikishia habari mbalimbali. Kifupi, nilikuwa na matatizo yangu mimi nyumbani, ambao baba yangu kaondoka nyumbani toka 94 pindi mimi bado mdogo. Kweli 94 hiyo alivyoondoka mzee nyumbani, mimi baba yangu alikuwa mganga kienyeji na alikuwa anatibu watu na alikuwa maarufu sana kwa mkoa wa Kimamba, mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Maarufu alikuwa jina lake anaitwa Mzee Saidi Kujua. Chanzo cha kuondoka mzee wangu mimi, aligombana na mwenzie. Mwenzie alikuwa anaitwa Mzee Kilindo, mkazi wa Malangali Mamoyo. Yule mzee alikuwa anageuza simba, na alikuwa kuna mzee mwingine anaitwa Njoma Njoma. Yule Njoma Njoma alikuwa anafuga kenge kuni Mwaluvela. Baada ya kufuga, mimi mzee wangu pale alikuwepo mganga wa kienyeji, alikuwa ana uwezo mkubwa, anachukua sufuria anaweka na majifa bila moto, moto unawaka sehemu nyingine kule, huku dawa inachemka. Basi ikaendaenda ikaendaenda, lakini mwisho wa siku kuna msiba jirani yao pale mwiyangu zao mzee Alisefu. Yule mzee alifariki, baba yangu alikuwa ndio kiongozi pale wa yao, akachukua pesa ya sanda akamkabidhi mzee Kilindo kupeleka mjini, ambao mjini hapo mpaka wao reli kwa mji mpya na mjini. Mzee alichukua ile pesa akampa yule mzee Kilinda. Yule mzee Kilindo siku ile ile pesa alikuwa hajapeleka. Mzee kuamka asubuhi kwenda kule mjini, akamuuliza mzee Jamali, wakazi wakiwa pale wanamjua sana mzee Jamali, ndio alikuwa maarufu sana muuza sanda kipindi hiko. Pesa yako imefika ya sanda? Sijapata. Pesa hujaletewa eh? Ulimpa nani? Nilimpa mzee Kilinda alete hapa. Akasema pesa haijafika. Mzee ilibidi arudi nyumbani achukue pesa nyingine ili akalipe kule hela ya watu. Kufika pale lelini, ambao ndio mji mpya na mjini mpaka ni leli, alifika pale hakukutana na yule mzee Kilindo. Pindi mzee kaenda nyumbani kuchukua pesa nyingine, arudi tena mjini apeleke ile hela. Mzee Kilindo anatokea mjini anaenda mji mpya. Akamuuliza mzee Kilindo, ile pesa hujapeleka? Nimepeleka. Hujapeleka? Mimi nimepeleka hela. Wakaanza mashindano pale, akatokea mzee Kilindo akamwambia mzee, nitakupiga kipapai uende moja kwa moja. Akatokea mimi mzee wangu ambao ni mzee Saidi Kujua maarufu, akamwambia uwezi, nitakugeuza panya ucheze densi ndani kwangu. Watu walijaa wengi sana pale, ugomvi ugomvi, watu wakamuliamulia pale, ugomvi ukaisha. Baada ya ugomvi kuisha, mzee aenda mjini tena kule aulize pesa imefika. Mzee Kilindo anarudi mji mpya huko. Kufika pale, tendo kile gombana mzee kilimuuma sana, akaenda nyumbani ambao mimi babangu alikuwa wanawake wawili, bi mkubwa bi mdogo. Akaenda akaomba kitu cha mzee pale akapewa, akaenda akifanyia kazi.
ambao huyo mzee Kilindo alikuwa anageuza simba. Mamoyo, wakazi wa Mamoyo, Malangali, Tindija, watu wanamjua kule. Kufika pale kitu alipewa akifanyia kazi. Mzee kurudi nyumbani akachukua mkoba wake na basikeli yake akaondoka zake. Ambao mzee wangu mimi alikuwa anatoka hapa anakwenda Morogoro na basikeli, anakwenda wapi na basikeli, akabeba mkoba wake akaondoka zake. Toka siku hiyo mzee wangu nyumbani hajarudi toka 94 mpaka leo ninavyoongea hapa. Mzee hajarudi, watu mara mwana Morogoro, mara mwana wapi, mara sisi mwana wapi, mpaka leo hajulikani alipo. Familia dogo sana nyumbani sisi. Kwa kweli mama yangu aliteseka, alipambana hata na baba kufikia nyumbani akatulea mpaka tukawa tunajitambua, tuna akili. Pitia maisha magumu sana. Maisha niliyopitia ni magumu sana. Pata akili, kawa tunaenda shamba wenyewe, tunalima hivi na hivi, tunalima, basi haina shida. Lakini mwisho wa siku mimi nyumbani pale nilihama, nikahamia Mji Mpya. Mji Mpya nilimpata mwanamke ambao yule mwanamke alikuwa na mtoto wa miezi kama 6. Kwa vile wenyewe tulielewana, tulipendana, yule binti alipitia maisha magumu na mimi maisha niliyopitia ni magumu. Nikafikiria, nikasema dada kama huyu, maisha kama haya, anateseka hivi kwa nini? Basi tukaongea wenyewe, tukakubaliana tuishi pamoja. Ila majirani pale wakamfuata bi mkubwa wangu mimi, mamangu, Mama Yusufu, mwanao mbona anaishi na mwanamke mwenye mtoto? Mama aliniita akaniuliza, Yusufu mwanangu, yeah, kwa nini unaishi na mwanamke mtoto mdogo? Nikamwambia mama, mimi nimelelewa na baba kufikia, tabu ulipata wewe, shida ulipata, na mimi nikimlea huyu sawa sawa nimelipa fadhila. Mama akasema sawa, haina shida. Basi nikaishi naye yule binti, nikaishi naye, nikaishi naye, nikaishi naye. Nakumbuka yule binti alikuwa na mimba, akamfuata mama mdogo. Mamangu mdogo alikuwa anaitwa Kulwa, anakaa kwa hospitali. Akanifuata, Yusufu mwanangu, huyu binti na mimba, fanya mpango, fanya ufunge ndoa, kuzaa nje ya ndoa sio vizuri. Akasema ni sawa mama, mimi kuhusu mpango mingine yoyote, mafuta nini nitakuchangia. Sawa, haina shida. Basi akija pale nyumbani, yeye ndo papulishaji maneno kama hayo, bwana hivi na hivi, anisi pale hivi na hivi, haina shida. Kwa tukapanga siku pale ambapo mimi nilivuna mpunga wangu, nilivuna mahindi yangu, nilipata mpunga mwingi tu kama gunia 46, nilipata kama na mahindi kama gunia 8. Lakini mwisho wa siku mpaka siku zimebaki kama mbili vya ndoa, nikamwambia mdogo, mimi ndoa imekaribia kesho kutwa. Akaniambia oh, usijali, mimi niko nyuma yako, haina shida, naelewa. Basi nikamwacha. Lakini mpaka siku ya ndoa mdogo ya kuchagua mchele hajafika huku kwa wanawake, kwa mwanamke ambao nilikwenda kuoa, wala kwa sisi wanaume ambao dada yake mamangu mimi hajafika. Siku ya ndoa ambao tunaenda kuoa kule harusi ilikuwa karibu na mama mdogo, sio mbali sana. Mama mdogo nakumbuka sijamuona mpaka namaliza kuoa, namuona mama mdogo yupo nyumbani huku Mji Mpya, ambao niko zangu pale, tupo nje pale, muziki unapiga, namuona mama mdogo ile muda wa kutunza. Anakuja pale na shilingi 1000 kaibana mkononi, kanifinyia tu hivi pap. Kuiangalia hivi 1000, roho iliniuma sana kweli. Siku ile, siku nikiifikiria, ndugu mwandishi, inaniuma sana. Na mdogo ndo alikuwa anapapulisha mimi nioe, leo ipo hivi. Nikasema haina shida. Basi tukafunga ndoa, tukafunga ndoa pale, yakaisha yote, maisha yakawa yanaendelea. Mimi shamba nakwenda nalima, narudi nyumbani, kwenda narudi. Lakini mwisho wa siku nilipata kazi Morogoro kwenda kujenga, ambao kipindi hiko nilikuwa najifunza ufundi. Nilikuwa jamaa yangu anaitwa Sandi Ndindi, maarufu Ndindindi, alikuwa anajenga. Kwa sababu mimi nilikuwa ile kazi naipenda, nilikuwa nafika hivi napenda kuangalia ile kazi anavyojenga, naondoka zangu. Akianza kupima naondoka zangu. Lakini mwisho wa siku kiukweli sijajifunza ufundi, sijakaa saidi ya fundi. Akaniita, jenga humu, yeye ajenga kona, mimi nijenge katikati na kamba. Basi nikawa najenga, naelekea vizuri, najenga, najenga vizuri. Akanambia jenga zile kona. Nikajenga zile kona siku ya kwanza kaivunja nakumbuka. Siku ya pili nikajenga tena kona kidogo imekaa vizuri, akasema iache. Toka siku hiyo nikawa nafanya kazi, maisha yanaendelea. Nikatoka nyumbani pindi nimeoa hapo, nikaja zangu Morogoro, ambao kazi yangu ya kujenga. Na pale nyumbani alinifungisha ndoa ni shemeji yangu ambao ni mdogo mke wangu, ambao mtoto wa shangazi, mdogo wake. Nilikuwa naishi naye kama mdogo wangu, anaitwa Idi Kigongo. Nilikuwa naishi naye sana yule dogo, maisha yake ndo maisha yangu mimi, maisha yangu mimi ndo maisha yake. Na naye shamba tunalima mipunga, kazi hapa na hapa nampa. Basi nikawa najenga kule sana, lakini nilifika Morogoro kazi ya kujenga. Huku nyuma shemeji yangu alinipigia simu, shemeji, vipi una habari yoyote? Dadangu umemwacha? Nikamwambia hapana. Shemeji kweli? Nikamwambia eh. Subiri nitakupigia. Akasema haina shida. Nikakaa, akanipigia, shemeji, dada anatembea na Kalambo. Semaje? Dada anatembea Kalambo, ambao jamaa Kalambo ni mipunga Kimamba. Kalifikiria sana, kapigia simu kwa shida yake inaitwa Sauda. Sauda, vipi? Safi, kwema kwema. Nyumbani kuna habari gani huko? Akasema hamna habari yoyote. Mbona nasikia kuna mtu unazana mahusiano naye, nani? Hamna. Kaambia hamna, nimesikia Kalambo anatembea naye. Akasema hamna. Kama nafanya zangu kazi. Mara jamaa yangu tena ambao rafiki yangu toka nitoke, akanambia, Yusufu, mke wako anatembea na Kalambo. Lakini alinibishia. Kunibishia nikaachana naye. Kuachana naye basi nilitoka Morogoro ni mpaka Dar. Nikafikia kwa mjomba pale Kimara Baruti, nikawa nafanya kazi zangu, ambao kipindi hiko nilikuwa sijulikani, kazi kwa shida, mara huku mara huku mara huku mara huku, napambana. Baada ya kupambana nikapanga chumba Kimara Korogwe, kwa wakazi wa Kilungule pale Korogwe wananijua sana, maarufu kwa jina la Kujua Wani, ndio ambao maarufu sana toka nyumbani kwa Kimamba, ambao jina la mzee ambao ndo nalo mimi. Kweli nikajenga sehemu nyingi sana mjini hapa, na sehemu kubwa niliujenga ambao nakumbuka wilayani Kibamba Uluguruni. Nafika siku ya kwanza natoka Kimara kwa mguu mpaka nafika pale.
Fika hadi pale nikawa naomba kazi, nikamkuta pale kiongozi akasema saizi umechelewa, njoo kesho. Kesho nikafika pale nikamkuta, nikaanza kujenga, ambao yule engineer aliingia Obi ya TBA. Siku ya kwanza nilivijenga, akanambia kesho nataka uwe msimamizi hapa wa kazi yangu. Nikasema sawa, haina shida. Basi mimi nikafika zangu pale nilikopo tena sijengi. Mimi hapa ni msimamizi tu nikapewa. Ambao mafundi nitakuta wengi tu, lakini nikachaguliwa mimi, nikateuliwa niwe msimamizi wa ile kazi. Wakazi wa Kibamba, mafundi waliojenga pale wananijua sana, na hata wengine nakutana nao sana saiti, sehemu mbalimbali sana nakutana nao. Basi nikawa endelea najenga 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 mageti pale, nilikuwa najenga sana Goba mageti. Nimejenga sehemu nyingi sana na nyumba kubwa. Basi maisha yakawa yanaendelea. Mwisho wa siku nilipokuwa Korogwe pale nilipata mke wangu, nilimtoa Morogoro. Kumtoa Morogoro sehemu moja inaitwa Matombo, mlimani huko. Nikawa naishi naye nyumbani, naishi naye mpaka mwisho wa siku nikahamia Kibamba, Kibamba shule, sehemu moja kama naenda kwa Mazengo. Kuhamia, yule binti yupo zangu saiti ali huku nyuma, mimi nilikuwa sijarudi kutokana na bosi kutoa pesa. Nimelala saiti, simu mteja nampigia simu ikazima. Asubuhi nikaamka, naendelea na kazi. Kuna jamaa wangu mmoja naye fundi mwenzangu ambao nyumba nilikuwa nakaa kipindi hiko nyumba ya kwao, kanambia Yusufu, vipi? Safi, kwema kwema. Kanipigia simu, huku na habari yoyote? Kiukweli nilistuka sana. Habari yoyote? Ina maana kule nyumbani huyu mtu kafa au imekuwaje? Nikamwambia sina. Moyo ulienda mbio sana, habari sina. Akanambia huku nyumbani mke wako ameondoka na vitu vyote. Mke wangu eh. Kiukweli pale nilichanganyikiwa sana sana, nilichanganyikiwa sana. Kipindi hiko nafanya kazi njia ya Mpigi, sehemu moja inaitwa kwa Masawe. Nilipanda gari pale mpaka Mbezi. Kufika Mbezi naangalia juu zile gari labda zinampakiza vitu. Kwa kweli kuangalia sijaona chochote. Nikapanda gari mpaka Kibamba shule. Kila nikiangalia pale stendi sioni kitu. Natamani kurudi nyumbani, roho inaniuma. Nikasema hapa ina jinsi. Kule saiti kuna pesa zangu nadai. Nikarudi mpaka saiti. Kufika pale kazi sijafanya kwa kweli, siku hiyo nilikuwa na mawazo sana. Yaani nilikuwa nimekaa chini nawaza sana, nawaza sana. Jioni ikafika pale, nirudi zangu nyumbani, nakuta chumba cheupe. Kweli nilishangaa, nimekuta neti, shuka na nguo zangu, vyombo vyote kabeba. Kweli niliumia sana siku hiyo, nakumbuka. Nilikaa nilifikiria, kapiga simu, simu hapokei, kapiga simu, simu hapokei. Kasema haina shida. Baadaye nilikuwa nafanya kazi sehemu moja inaitwa Stopover, ambao kwa mkurugenzi mmoja yuko Morogoro, kuna underground moja vyumba viwili. Basi nikapatapata pale hela, nikaenda sehemu moja Iringa, nilipata kazi, nikarudi nyumbani nikapatapata hela, nikanunua tena vifaa vangu vingine vya ndani. Nakumbuka siku moja alitaka kuja, Sufwe, kuna vitu vangu mkoba wangu nimesahau, ule mkoba ulikuwa na NIDA. Nikamwambia haina shida, kama unakuja kuchukua acha uchukue.
Kwa hiyo alifika hadi hapa, nilikuwa zangu Saita, alinisubiri. Kaja hadi hapa nikampa vitu vyake, aingia hapo ndani kachukua vitu vyake, nikampa, akaenda. Baadaye akawa anipigia simu. Halo, karudi nyumbani tena, nikamwambia hapana. Watu wanasemaga hivi, hata uking'atwa na nyoka, jani likikugusa lazima tukutana ni nyoka. Kwa hiyo swala haiwezekani. Kweli yule binti akaenda zake kwao, mara ipo kiwandani huko, mara sijui wapi, mara nini. Maisha yake ni magumu, yakawa tena hivi na hivi. Napiga piga simu sana mpaka nishaifutaga namba ngeni, we nani, sauti nikisikia namba yake nakata, naachana naye. Mpaka leo, ndugu mwandishi, nakumbuka siku moja mzee wangu mmoja alinifuata, Yusufu, ndugu wangu, baba yako mtafute, ukimpata baba yako shida una. Mzee aliongea mpaka chozi lilimtoka. Aliongea maneno magumu sana. Akasema, Yusufu, ukimpata baba yako shida una. Baba yako alikuwa mganga kienyeji, dawa alizokuwa anazifanya hapa, ukimpata wewe shida una. Baba yako mimi aliingia karatasi ambao kombe nikanywa, mimi labda niuwe tu Mungu mwenyewe, nife kwa idhini ya Mungu, lakini mtu hivi hapana. Mzee siku aliongea sana. Baba yako dawa alikuwa anazijua. Kuna mgonjwa waganga wote walishindwa, alikuja baba yako pale akaomba ile nafasi, mimi nijaribu. Sawa, akachukua dawa kaweka kwenye kinu, zile dawa akawa amefunga kinu tumboni kwake yeye mzee, akawa anatwanga. Mtu akamwambia mtu atwange, katwanga, dawa imeiva, anapewa mgonjwa. Mgonjwa hadi leo ni mzima, shida yoyote hakuna. Sasa mdogo wangu ukimpata mzee shida huna. Kwa kweli ile siku sintakuja kuisahau. Mimi mzee wangu alikuwa ni Muyao, alitokea Tunduru mpaka sasa hivi roho yangu inaniuma sana. Lakini kwetu Tunduru kama kwa ndugu zetu wapo kupitia redio hii kina Sami Love, kundi la Genge, kama habari zitafika nipate tu mawasiliano ya baba yangu au ndugu zangu au mama zangu wadogo. Namba yangu mimi 0692394415, 0692394415. Napenda kufikishia habari ndugu zangu wote wananisikia, wa Kimamba, wa Kilosa na mikoa mingine. Naomba namba yangu ndio hiyo. Nashukuru sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.